Hizi ni picha za Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa Desert Safari Dubai, ambako walikwenda kwa ajili ya kula good time. Wana mambo mengine ya kimuziki, ila walipata muda pia kwenda kuenjoy kama hivi, kwenda jangwani, kuendesha hizo pikipiki na vitu vingine vingi sana. Kama ulikuwa unatembelea Insta story ya Diamond, basi utakuwa uliona videos pia na post nyingi sana ambazo ameziweka wakiwa huko Dubai. So hizi ni picha ambazo Zuchu amezishare kwenye page yake ya Instagram. Alafu hapa ameandika DZ plus Dubai is equal to DZ Ubai. So watu zaidi ya 1700 wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa. Wengi wamependa kiukweli kuona hii couple imerejea tena kuwa na furaha baada ya kupitia changamoto iliyotokea wiki kadhaa zilizopita. Unakumbuka kile ambacho Zuchu alikiandika kwamba Diamond anamnyanyasa, amekuwa muda mwingine anamweka mbele atukanwe ili mambo yake yaende. Lakini pia akasema kuna muda anawasupport machawa ama watu ambao wamekuwa wakimdhalilisha Zuchu. Sasa inaonekana wamesameheana na maisha yanaendelea kama kawaida. So Diamond pia amekuja kwenye sehemu ya comments hapa kwenye hizi picha na kuandika usingizi, and then kaweka emoji ya kopa. Nimeona Raya mke wa Barnaba ameandika nawapenda. Mwingine ameandika katika penzi watu hawalipendi ni hili. Diamond fanya kitu baba, hujawahi kutuangusha. Tuletee kitu, achana na hii. Du, sawa. Kamaliza neno baya mwishoni. Mwingine ameandika kuna watu wanateseka huku kwenye comments, utafikiri wao sio ving'ang'a wa wapenzi wao, tena wapenzi wenyewe hata hela hawana, si bora Zuchu ang'ang'anie penye faida. Mwingine kaandika do people actually know that these people are human, ama mnaandikanga tu, mtoe hasira zenu zote kwa peji ya katoto kadogo kama haka. Shame on you all, let me be happy before you type, remember the feelings. Mwingine ameandika Mungu awaweke sana bosi zangu nawapenda. Mwingine kaandika mapenzi ya kweli hayanaga kufosi, wenyewe mtaelewana tu. Zuchu wa Simba Dangote, tumpe salamu shoga yetu Sara. Mwingine ameandika da, sijui uchawi, Mondi ni msanii pekee anaiwakilisha East Africa top 10 ya wasanii wakali, lakini ni msanii pekee anamiliki pisi mbovu. Du, haya sawa. Mwingine kaandika hili penzi nalipenda mpaka na shiba bila kula. Mwingine kaandika sema Zuchu kapisi fulani hivi simple. Mwingine ameandika watu wana wivu ha, eti kapenzi katika penzi watu hawalipendi. Nyie wanga acheni kutumia wingi kwenye ujinga wenu. Kwenye hiyo watu sisi tupo na embu tuacheni kapo yetu na mpaka waoane, tupo hapa hapa, mkitaka msitake, ndio God kashasema yes, yani big yes. Mwingine kaandika natamani kutuma voice note jinsi imekaa poa. Mwingine kaandika da, mimi nimeachwa leo, sijui nifanyeje, ninavyoona hivi karoho kangu kanauma, nakumbuka tulivyokuwa wote da. Mwingine kaandika mume wa Sara kamwambia lizuri bwana Diamond abaki hapo hapo kwako, aache kumkera shemeji wetu. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye comments, wengi wamevutiwa na hizi picha kuona namna ambavyo huba limerudi baada ya ile issue iliyotokea wiki kadhaa nyuma. So it's all good kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, wanakula good time na ndio hicho kitu cha muhimu peke yake. Hayo masuala mengine funika kapuni, maisha yaendelee bwana, au sio? Wanaenjoy wenyewe, wanapendana, ndio hivyo. Kugombana nadhani ni jambo la kawaida sana, lakini kwa hii couple ya Diamond na Zuchu nafikiri katika mahusiano ya Diamond yote ambayo ameshawahi kuwa nayo, hii ndo couple yake pekee ambayo imekuwa na kugombana kwingi, alafu ndani ya muda mfupi wanarudiana tena. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.